Ukosefu wa maji kutokana aidha kupungukiwa rasilimali au matumizi yasiyo sahihi ya rasilimali kumesababisha hata mifarakano katika jamii. Watu wanatumia nguvu na muda mwingi, hasa wanawake, maeneo ya pembezoni, hata hapa mjini, kutumia muda mwingi kutafuta maji badala ya muda huo kuutumia kwenye shughuli nyingine za uzalishaji mali. Sehemu nyingine tumeona maji, ukosefu wa maji umefanya hata familia zikasambaratika, ndoa zikaathirika, kwa sababu inabidi mama amke saa 9 au saa 10 asubuhi kwenda kwenye kutafuta maji.
Pamoja na kwamba taasisi inawajibika na masuala mengi, lakini naona kwamba swala la maji ndio swala ambalo wamelipa kipaumbele zaidi kuliko masuala mengine, na kama ambavyo mkurugenzi mtendaji wa taasisi amesema kwamba maji ndio kila kitu. Wazungu wanasema labda umuhimu wa maji hauwezi kuwa overemphasized, yani unafahamika sana. Na imesisitizwa tena awali kwamba maji ni uchumi, maji ni ustawi, maji ni afya.
Serikali na wananchi wanapaswa washirikiane katika kuangalia namna bora huduma hizi zinaweza zikapatikana, lakini wakati huo tumejikita kwenye kusimamia uwazi na uwajibikaji, ili mwisho wa siku pesa zinazowekwa za serikali zilete matokeo yale yaliyokusudiwa. Lakini tuisaidie serikali kuwaweka karibu wananchi moja kwa moja, ili na wananchi washiriki kwenye mchakato mzima wa kusimamia uwazi na uwajibikaji. Ndio maana tumekuja na timu ya SAM inaitwa Social Accountability Monitoring Team, timu ambayo inaenda kujengewa uwezo wa kutosha, ambao kimsingi ni timu ya wananchi, wameichagua wao wenyewe. Sisi tunafanya mazingira kuwezesha wale watu wapatikane.
Kuna eneo la Mji Mwema ambalo nalo ni tatizo kubwa sana kuna tatizo kubwa sana la maji. Yaani huko ndo wanatoka huko Mji Mwema wanakuja huku Nkundi kama kilomita 2 au 3 hivi mpaka kufika Nkundi hapa wanapoyafuatilia maji.
Huduma ya maji kwa kweli kama mitaa ya Naliendele kwa kweli kwa sasa hivi sio mzuri zaidi. Upatikanaji wake ni mdogo sana. Na kwa Mtwara inategemea na maeneo yanayopatikana maji. Kama vile mjini huko kuna maeneo fulani, baadhi ya maeneo yanapatikana maji. Ndio.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.